Tu Misri tukaendelea kula maisha, hata kama tunateseka, lakini tuwe hai. Hata kama tumebanana, kwa nini tusiendelee tu hatuoni kwamba kuna kipindi tutapata shida hapa? Hatuoni kwamba tutatangaziana sana, hatuoni kwamba kuna watu watahama kanisa ya kwamba wakasali sehemu fulani kwa sababu hamna michango. Katika hayo yote, napenda niendelee kukuhakikishia ya kwamba yuko Mungu wa Israeli ambaye atasimamia nyakati hizi zote, kwa sababu ndiye mtendaji mkuu. Tunapoendelea kumalizia somo hili, ni kualike sasa katika kile kitabu tulichosomewa kama fungu kuu, kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Wana wa Israeli baada ya kuwa wamesumbuka, huenda wamekaa vikao vingi, huenda wameulizana sana, wameunda kamati nyingi, hivi itakuwaje? Tunafanyaje? Kama kulikuwa na wahandisi wangeweza ameshafikiria, hapa tukipata greda huu mlima tutautoboa, tutapata njia itatoka, itaenda upande wa pili. Lakini wataalamu wa maji wakasema hapana, hapa tukiweka paipu kubwa iliyo na kipenyo fulani kikubwa hivi hatuwezi kuziba huku. Swala la kujenga kwenye maji mbona kama vile lipo, hatuwezi kujenga kama daraja hili tu linalojengwa pale Busisi hivi, si inawezekana tukavuka? Lakini muda hautoshi. Nyuma Farao anakuja, yuko spidi, majeshi yanaonekana. Ndipo unapotambua ya kwamba mtendaji mkuu anapokuwa katika majukumu yake hakuna kinachoshindikana. Kipindi Waisraeli wanalia, Musa fungu la 13 akawaambia watu. Musa akawaambia watu, msifanye nini? Msiogope, simameni tu. Mkisimama mkauone wokovu wa nani? Wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Muda huu mchana huu wa saa 6:30 kama dakika 34 hivi, nikwambie ya kwamba atakayelivusha kanisa lake ni Mungu peke yake. Hayupo mtu mjanja wa kuvusha kanisa la Mungu kwenda hata, achilia mbali mita moja, hata kwa milimita moja, hayupo. Labda niwaambie kitu kimoja. Ukitaka kumjua Mungu unaweza usitumie mifano mikubwa sana. Hata hizo kazi zinazoendelea hapo, niwaambie, ni Mungu ndio anafanyaje? Anasimamia, si binadamu. Maombi yanayofanyika hapa ndani kila siku saa 12 yana maana yake. Hakuna, hayupo. Nikisema hivi, wazee wa kanisa na viongozi wengine msinilaumu wala msifikiri. Inafika kipindi hata kwenye baraza mnasema hivi, sasa hapa tutapata wapi fedha? Kwa nini tu hivi, tufanyeje? Labda niseme kitu kimoja pia, hiki labda ni cha kwangu mwenyewe. Mwaka jana tulikuwa tunafanya kazi moja pale, kujenga nyumba kwa ajili ya ndugu yetu pale. Ilifika kipindi tulikuwa tunaenda kuwezeka. Nakumbuka vizuri, nadhani alikuwa mzee Mtobesi au mzee Miasi, walisimama wakasema hivi, hapa tunahitaji mbao pisi kadhaa. Siku hiyo tulipata mbao 11. Zilikuwa na thamani kama ya shilingi 60,000, shilingi elfu ngapi tu, kati ya bajeti ya milioni 1 na kitu. Basi baada ya kutoka pale, na nakumbuka ubao wa 11, kuna mtu alikuja pale nje akasema, sasa itabidi na mimi nichangie ubao mmoja, naona hii kazi bado ni ngumu sana, tutamaliza kweli? Mtu mmoja akanifuata pale akasema, naomba utanitafuta nikupatie pesa ya ubao ngapi? Mmoja. Nilikuwa nimetoka kwenda pale nyumbani, kabla sijakaa vizuri nikapigiwa simu. Po, uko wapi? Kaambia nipo. Nilichosikia nilikuwa najiuliza mara mbili mbili. Nikaulizwa tu swali zuri, hebu nikumbushe, Hesabu ya mbao inayotakiwa ni shilingi ngapi jumla? Nikasema bahati nzuri nilikuwa na kikaratasi, nikaingiza mkono nikasoma ni shilingi kadhaa, kwa 1,000,000 kama 300,000 na kitu hivi, 1,200,000 au 300,000. Nikaulizwa swali, hiyo hesabu una uhakika nayo? Nikasema kwa hesabu ya fundi hii pesa, amesema hizi mbao zikipatikana kazi ya kuwezeka inafanyaje? Inaisha. Okay, kaambiwa uko wapi? Nikamwambia nimekuja niko nyumbani. Akasema acha unachokifanya, hebu njoo hapa kanisani. Nikaja kanisani. Nikafika nikaulizwa swali jingine, budget ilikuwa shilingi ngapi? Nikasema kama nilivyokuambia, basi naomba uchukue pesa hii hapa na hiyo kazi ikaishe. Mtu huyu alikuwa ni mzee wa kanisa au ni nani? Nawauliza. Mtendaji mkuu anaposimamia. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, niwaalike katika mipango yako, katika shughuli zako, katika changamoto zako, hata kama zinaonekana ni za kutisha, hata kama zinaonekana ni za namna gani, mtangulize yeye aliye mtendaji mkuu. Ninaamini na ninakwambia asubuhi ya leo hautajuta. Hajawahi kushindwa kutenda lililo lolote lile ambalo amelikusudia. Ninawaalika kwa namna ya pekee sana ya kwamba mtu mmoja mmoja, una mipango mingi ndiyo, kuna changamoto ndiyo, tena wanasema na ile kitu inaitwa corona ndio inakuja sasa kwa spidi nzuri, sawa. Kuna machangizo mengi ndiyo, hujaolewa ndiyo, una shida kwenye ndoa ndiyo. Kutoka 14 fungu la 13 liwe fungu lako ya kwamba msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Nikwambie ya kwamba shida zako unazoziona leo zimekufedhehesha, zimekunyong'onyesha, hautaziona tena milele. Haitakaa ikae, haiwezekani. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Binafsi akaweze kuisimamia na kuiratibu. Tutakuwa tukiimba wimbo wa namba 108. Na kama ni hitaji lako ya kwamba ukaweze kumruhusu Yesu tu, ukamkabidhi kiukweli mipango yako yote, awe mratibu mkuu, msemaji mkuu wa serikali yako na serikali ya kanisa, tutasimama kwa ajili ya wimbo namba 108. Na kwa heshima nitamkaribisha mchungaji Philip Ndikumwani atuongoze katika ombi ya kwamba sasa tumwachie mtendaji mkuu aweze kusimamia na kuongoza ratiba yake. Tumesikia mbiu Yesu okoa, itangazeni pote, Yesu okoa, tini amrio nchini baharini, enezeni mbiu Yesu okoa, imba nawe askari, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa. Karibu mchungaji.
Tuombe. Jehova mtakatifu na Mungu mwema, tunarudisha shukrani kwako kwa namna unavyotujali.
namna unavyotupenda na namna unavyotualika siku zote tuje katika nyumba ya makutano ya sala, na hasa unapokuwa na kitu cha kutuambia kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, miongoni mwa sabato ambazo watoto wako walikuja ili wapate kubarikiwa katika Mkolani. Asante kwa ujumbe uliosema nasi kupitia katika chombo hiki, mtumishi wako mzee wa kanisa akatuambia namna unavyoweza kufanya mambo makubwa hata wakati watu wanapoona hayawezekani. Ametupeleka katika kisa cha mtumishi wako Petro, namna alivyopata uwezo utokao juu wa kuleta katika uhai mgonjwa aliyepata shida kwa muda mrefu, na hata huenda kuna watu waliodhani ni kitu kisichowezekana. Lakini pia ametupeleka katika kutafakari namna watoto wako wakitoka katika nchi ya Misri walivyopita katikati ya maji, kwa sababu ulikuwa umesema ya kwamba wanapokuangalia utashughulika na changamoto zao zijapokuonekana kuwa ni kubwa kiasi gani. Tumetiwa matumaini ya kwamba haijalishi milima inayoonekana kuwa mbele yetu ni mikubwa kiasi kipi, hatuhitaji kuwa na woga. Badala yake tukuangalie wewe, Bwana wa yasiyowezekana. Sio katika masuala ya shughuli za kanisa peke yake, hata katika changamoto tunazokutana nazo katika maisha yetu ya kila siku, ikiwa ni magonjwa yaliyoshindikana makubwa ambayo huenda wakati fulani hata madaktari walitutamkia wakisema mwende tu msubiri siku zenu za mapumziko ya kaburini, kwa sababu utaalamu wa dunia hii umeonekana kushindwa. Unao uwezo wa kurejesha tumaini, hata kama itakuwa katika masuala ya magomvi katika nyumba zetu yaliyodumu kwa muda mrefu, na hata mtu mmoja anaona haiwezekani kabisa kufikiwa kwa mabadiliko kwa mmoja anayeonekana kuwa na shida, wewe unaweza kutuliza pepo hizo. Muda usingetosha kueleza changamoto nyingi tunazokutana nazo kwa watoto wetu, katika uchumi wetu na hata katika masuala tofauti ya maisha. Leo umetuleta katika nyumba ya sala ili utupatie matumaini ya kwamba bado una uwezo wa kurejesha katika viwango bora. Na asiwepo mtu mmoja atakayetoka hapa akiwa bado ana simanzi ya uso baada ya kuupata ujumbe huu. Twende tu tukuambie habari ya hizo changamoto tunazokutana nazo ili tuyaone hayo mazuri yaliyokusudiwa kwetu. Asante kwa sababu kanisa lako la Mkolani pia kupitia katika ujumbe huu tutakuwa tumepata nguvu mpya ya kwamba hakuna kitakachoshindikana. Mipango ni mikubwa, tunaendelea na ujenzi wa choo. Asante kwa sababu tumeona muujiza mkubwa ukifanyika, maana hata hatukuwa na uwezo wa kutosha kifedha kufika mahali tulipofika. Maandiko matakatifu yanasema tutashindwa kukutegemea ikiwa tutasahau kuangalia namna ulivyotubeba katika kipindi kilichopita. Hebu sasa hili ni ushahidi ya kwamba mpaka umetufikisha hapa, uwezo wa kututoa hapa kutupeleka katika ukamilifu unaotakiwa wa ujenzi huu unao. Utatumia sisi, utatumia na vyombo vingine utakavyovitaka wewe, kwa kuwa hakuna atakayekuchagulia ni ipi iliyokuwa njia sahihi ya kuwafikisha watoto wako katika malengo tarajiwa.
Ninakushukuru kwamba mpango wa ujenzi wa kisima cha ubatizo nao utakwenda sambamba na imani hiyo hiyo. Lakini pia mzee wa kanisa amesema tutaoneshwa mapendekezo ya kanisa tarajiwa katika Mkolani. Ikiwa kutakuwa na mmoja ambaye kidogo alikuwa ametiwa hofu kwa kuogopa tu ya kwamba hiki ni kitu kikubwa hatuwezi, kupitia katika ujumbe wa leo tuondoke tu na matumaini ya kwamba sio sisi bali wewe, na kwa kuwa hizi ni njozi zinazotoka kwako wewe, tayari una namna utakavyozileta katika ukamilifu wake. Likiwepo jambo lolote jingine katika maisha ya kila mmoja wetu, tuondolee uoga huu, tujue ya kwamba wakati wote uko upande wetu kuona mazuri yakikamilika. Tupeleke katika mapumziko ya muda na baadaye utulete katika programs zingine kama zinavyoratibiwa na kanisa. Tuendelee kukushangilia kwa sababu ya wokovu mkuu uliokusudiwa kwetu. Jina lako litukuzwe, tuwaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Nimshukuru mhubiri wa leo kwa namna ambavyo ametusogeza jirani na mbingu. Lakini alipokuwa akitaja visa vya ujenzi, mimi kama mshiriki mkubwa wa ujenzi, ni visa ambavyo vimenifanya ni tukianzia nyumba ya Jerome Cho, tumeanza joo tuna 200,000, tumekopa mawe tukarundika pale, wakati fulani tukawaomba hela mkatupa 700,000, ila tunadaiwa 1,200,000. Mwenye mawe anatudai 650,000 na hataki mpaka tumpatie mawe. Wakati fulani alikuja siku ya mfungo akawa anagombana hapo, lakini bado tukamwambia tuletee mawe, akaleta mawe. Yaani mtu mnagombana na wadai, lakini mnamwambia leta mawe, analeta nini? Mawe. Kwa hiyo wakati anahubiri siku ya leo, huyu jamaa kimsingi alikuwa anaendelea kunikumbusha jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi. Na kimsingi Mungu anafanya kazi kupitia ninyi na wala sio sisi viongozi wa kanisa. Basi mbarikiwe kwa sababu ya hilo. Ninayo ramani hapa, ni ndogo. Unaweza ukaja ofisini ukaiona. Lakini nyingine pia ninayo hii hapa, inaendelea na maendelezo yake. Kwa hiyo unaruhusiwa kuja kushauri. We kama rangi ya bluu kwako hauipendi, utasema hiyo rangi ya bluu haipendezi. Kizingatia hiyo haipendezi.
Na dhambi twajidanganya sisi wenyewe, na tena twakufuru Roho kwa kujiamirisha. Inatupasa kila mmoja wetu ajichunguze na kujipeleleza, kama ipo njia isiyostahili mbele zake Bwana. Ujichunguze tena nijichunguze, kama ipo dhambi tuliyotenda. Yesu bado angoja ndugu, tutubu dhambi zetu. Mimi nawe tunapozidi ndugu kutenda dhambi, twamhuzunisha Mwokozi wetu. Twakuomba Bwana utusamehe sisi watoto wako. Kama ipo dhambi tuliyotenda, Yesu bado angoja ndugu, tutubu dhambi zetu. Mimi nawe tunapozidi ndugu kutenda dhambi, twamhuzunisha Mwokozi wetu. Twakuomba Ya Mtakatifu, wote twaishi kwa rehema zake. Tuzidi kumuomba Mungu, tutende yaliyo mema. Kama Bwana akihesabu mabaya, hakuna hata mmoja wa kusimama akase. Ujichunguze mpendwa, nijichunguze, kama ipo dhambi tuliyotenda. Yesu bado angoja ndugu, tutubu dhambi zetu. Tunapozidi ndugu kutenda dhambi, twamhuzunisha Mwokozi. Ujichunguze mpendwa, dhambi tuliyotenda. Yesu bado angoja ndugu, tutubu dhambi zetu. Tunapozidi ndugu kutenda dhambi, twamhuzunisha Mwokozi wako. Ujichunguze mpendwa, nijichunguze, kama ipo dhambi tuliyotenda. Yesu bado tu. Mimi nawe tunapozidi ndugu